Katika somo letu la Kiswahili la gredi ya 6. Ninayo furaha tele kuwakaribisha katika mada ya leo ambayo ni matamshi bora, matamshi ambayo yanazingatia sauti mbili za Kiswahili ambazo huwa zinakaribiana katika matamshi yake. Sauti hizi ni sauti g, sauti g na sauti ng. Sauti g na sauti ng. Kwanza kabisa tunaanza kwa vokali, tuweze kuzitambua vokali tano za Kiswahili. Vokali za Kiswahili ni A, E, I, O, U. Baada ya vokali tunaunda silabi. Silabi hizi hutokana na sauti na vokali. Silabi. Tutaanza kwa kuunda silabi ya sauti g. Ga, ge, gi, go, gu. Ga, ge, gi, go, gu. Kisha tupate sauti ng. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Naam. Baada ya hapa tupate maneno, tutambue maneno ambayo yana silabi hizi ambazo zinakaribiana. Mifano ya maneno, mifano ya maneno. Maneno haya tutaweza pia kupata maana yake. Mifano ya maneno kuna ngoma, ngoma na goma. Ngoma ni ile ala ya mziki, ala ya mziki. Katika lugha ya Kimombo tunasema musical instrument. Kwa hivyo ngoma ni ala ya mziki. Vile vile goma ni ala ya mziki ambayo ipo katika ukubwa, kwani ngoma ni hali ya wastani. Kisha goma ni lile goma kubwa liko katika hali ya ukubwa. Fuga, fuga na funga, na kufuga na kufunga. Tuanze na fuga. Fuga ni kuwaweka ama kuwahifadhi wanyama wa nyumbani, kwa mfano ng'ombe au kuku au mbuzi. Wanyama hawa ni wanyama ambao huwa wanafugwa. Kisha kuna funga. Funga ni ile hali ya kuweka kikomo. Vile vile ni kutia bao katika mchezo. Unapokuwa mnacheza unatia bao, utasema nimeweza kufunga. Funga pia manake ni kufunga, kuwa na saumu. Kuwa na saumu katika wakati au siku ya Ramadhani, Waislamu huweza kufunga. Mfano wa tatu, soga, soga na songa. Soga na songa. Soga ni mazungumzo baina ya watu wawili, mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya watu wawili. Kisha songa ni kuelekea upande fulani kutoka mahali. Songa ni kuelekea upande fulani katika ukiwa mahali. Mfano wangu wa mwisho nina gogo, gogo na gongo. Gogo na gongo. Gogo ni kile kipande cha mti uliokatwa.
Gogo ni kipande cha mti uliokatwa. Kisha gongo ni aina ya pombe ambayo hutengenezwa na kuuzwa viharamu. Gongo ni aina ya pombe au mvinyo ambao hutengenezwa na kuuzwa katika ile njia ya haramu. Ningependa tupate sentensi, mifano ya sentensi, namna au jinsi maneno haya yanatumika ili tuweze kufahamu maana ya kila neno. Mifano ya sentensi zenye sauti g na ng katika maneno. Kwanza, marafiki wale walisonga kando ili waweze kusoga. Walisonga kando ili waweze kusoga. Waliketi kwenye gogo, waliketi kwenye gogo walipokuwa wakinywa gongo. Waliketi kwenye gogo walipokuwa wakinywa gongo. Ni vyema kufuga wanyama ili uwachinje baada ya kufunga. Ni vyema kufuga wanyama ili uwachinje baada ya kufunga mwezi mtukufu. Kumbuka tulisema kufunga yaweza kuwa ni saumu ama wakati wa Ramadhani. Kwa hivyo ni vyema kufuga wanyama ambao huliwa ili uweze kuwachinja baada ya kufunga mwezi mtukufu.